Kidogo ningependa tuzungumze kuhusiana na ugonjwa wa kisukari.
Ndio.
Katika kliniki yetu tumekuwa tukiwahudumia wagonjwa mbalimbali wenye matatizo mbalimbali, especially wa kisukari. Ningependa kujua ni kipi huwa kinapelekea mgonjwa mpaka anaingia kwenye matumizi ya sindano?
Okay. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unajitengeneza taratibu, lakini mizizi yake haiwezi kung'oka kirahisi baada ya kugundulika. Na watu wengi wanaweza kuwa wanatembea na ugonjwa wa kisukari bila wao kujifahamu. Moja ya sababu kubwa inayowafanya wagonjwa wengi waende kwenye sindano, wagonjwa wengi tunaowapokea, ni huwa wanaambiwa au huwa wanasema kwamba sababu kubwa ni sukari iligoma kushuka kwenye vidonge. Kwa hiyo wagonjwa wengi huwa wanaanza kutumia sindano kwa sababu kuu tu kwamba sukari iligoma kushuka kwa kutumia vidonge, hasa hata daktari alivyojaribu kuunganisha dawa nyingi kwa mkupuo za kushusha sukari, kwa sababu dawa za kisukari huwa ziko makundi matatu. Makundi hayo yote matatu, zile za kunywa ametumia. Amechukua dawa kwenye kundi fulani, kachukua kaunganisha na kundi fulani, kaunganisha na kundi fulani, lakini bado ikawa ni tabu. Lakini daktari pia akajaribu kuenda kwenye dozi kubwa zaidi, kuunganisha hata vidonge viwili viwili asubuhi, mchana na jioni, bado sukari iko juu. Kwa hiyo daktari anaona kabisa kwamba hapa sina namna, ni kwenda kukimbilia kwenye matumizi ya sindano.
Na mpaka mgonjwa anafika kwenye matumizi ya sindano, anakuwa yuko kwenye hatua gani ya ugonjwa wa kisukari?
Unajua wagonjwa wengi wanawekwa kwenye sindano hata si kumaanisha ya kwamba wana hali mbaya ya huo ugonjwa. Wengi wao wanafikiria ya kwamba kwa sababu daktari huyu anataka kunisukuma niingie kwenye sindano, huwa wanafikiria ya kwamba labda wako kwenye hatua mbaya sana ya ugonjwa wa kisukari. Ndio maana wengine wanakuambia kwamba kisukari kimempeleka kwenye steji mbaya ya kutumia sindano.
Exactly.
Lakini sio kweli kwamba mtu anapotumia sindano yuko kwenye steji mbaya. Yaweza kuwa sukari imegoma kushuka labda kwa sababu asilimia 95 wewe unataka dawa ndo ifanye kazi ya kukushushia sukari, alafu unakula vibaya. Kwa hiyo mi nataka nikwambie tu kwamba asilimia kubwa ya wagonjwa ambao huwa wanakuja kliniki wakiwa wako kwenye sindano kwa kisingizio kwamba sukari imegoma kushuka, wagonjwa hao huwa hawajabanwa vizuri kwenye chakula. Yaani huwa restriction ni chache. Unajikuta kwamba anaendelea kula vile vile kama mtu ambaye ni mzima, anakula vile vyakula vilivyomfikisha kwenye ugonjwa wa kisukari, lakini kwa uchache. Mfano labda mtu bado yuko kwenye sindano, lakini anaambiwa ale wali kidogo, ale ugali ngumi, ale matunda matamu labda nusu kipande, ale ndizi moja, ale ndizi za kupika kidogo. Kwa hiyo hayo mambo ndo yanamfanya mgonjwa wa kisukari asipate nafuu na awe kwenye sindano. Kwa hiyo ila haimaanishi ya kwamba yuko kwenye hatua mbaya. Ingawaje sababu nyingine inayofanya mgonjwa mwenye kisukari aende kwenye sindano ni pale anapopata vidonda ambavyo haviponi kwa wepesi, na pale ambapo figo yake imepata hitilafu. Kwa sababu moja, dawa nyingi za kisukari, labda chukue mfano dawa ya metformin, inapoingia kwenye mwili kuna makapi yale ambayo yanabaki wakati mwili unatumia ile dawa. Yasa yale makapi yanatakiwa yatolewe na figo. Sasa figo zinapopata hitilafu, ile sumu inaweza inarundikana mwilini. Kwa hiyo haitakiwi kumpa mgonjwa mwenye kisukari ambaye figo zake zimekufa dawa ambayo ndani yake kuna metformin. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa sasa kuangazia kwenye dawa mbadala ambazo mgonjwa mwenye kisukari mwenye matatizo ya figo zinaweza kumfaa. Kuna vidonge vipo. Sasa kwa sababu unajikuta sukari imempiga kisawasawa, unakuta vile vidonge makundi yaliyobaki ambayo ni salama kwake, unakuta vinadunda, haviwezi kumsaidia kuzuia sukari isiweze kupanda. Kwa hiyo unakuwa hauna namna daktari kwamba huyu mgonjwa figo zake zimekufa na sukari iko vibaya, kwa hiyo hawezi tena kurespondi kwenye hivi vidonge. Kwa hiyo unalazimika kama daktari kumpeleka tu kwenye matumizi ya sindano.
Wagonjwa wengi tulivyozoea akifika kwenye sindano wanakuwa na hofu kubwa sana. Na ndio maana nilitaka nijue kwamba mgonjwa anakuwa kwenye hatua gani mpaka anafika kwenye sindano, kwa maana ya kwamba je, ni hatua ambayo ni mbaya zaidi mpaka anapelekea kuwekwa kwenye dozi hiyo. Lakini kumbe, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu, kuwa kwenye sindano haina maana kwamba uko kwenye steji mbaya ya ugonjwa wa kisukari. Daktari umetuambia moja kati ya sababu ambayo inapelekea mtu kuhamishwa kupelekwa kwenye sindano ni vidonge kushindwa kushusha sukari yake.
Ndio.
Lakini nyingine ni figo kufa.
Ndio.
Pamoja na vidonda ambavyo vimegoma kupona.
Ndio, kirahisi.
Nilitaka nijue sababu zingine ni zipi ambazo zinampelekea mtu aweze kutumia sindano.
Ndio. Sababu nyingine ni pale mama mjamzito anapobeba ujauzito halafu akaibua ugonjwa wa kisukari. Sasa hapa watu wanielewe vizuri. Wengi wao wanasema ya kwamba mimba inaleta ugonjwa wa kisukari. Nataka tu kuwaambia watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu, mimba haileti ugonjwa wa kisukari. Mimba inaharakisha majibu ambayo yangetokea miaka kadhaa mbele.
Kwa hiyo huyu mtu anakuwa tayari ni mtahiniwa kabla.
Yes, anakuwa tayari ni mtu ambaye anaelekea kuumwa ugonjwa wenye kisukari. Sasa mtu anapobeba ujauzito, kuna mabadiliko ya homoni ambayo yanamlea mtoto na kuna mabadiliko ya homoni ambayo yanamlisha chakula mtoto. Kuna homoni ambazo tunasema ni baby first. Ni homoni ambazo ukila chakula mtoto kwanza ndo anaanza kula vizuri. Halafu wewe ndo unayefuatia mama. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tu ni kwamba mimba huwa inapunguza uwezo wa seli za mama kutumia chakula vizuri. Kwa kama mama alikuwa ni pre-diabetic, kama ugonjwa ulikuwa tayari umeanza kujisuka, kwa ni virahisi sana kupata ugonjwa wa kisukari. Unajua sisi katika kliniki yetu ya Nsambo Healthcare Polyclinic, wagonjwa wangu wengi ninawapokea, wengi wanakuwa wameathirika na vyakula na wameshindwa kupata ujauzito kwa wepesi, wako katika hatua za pre-diabetic. Mfano ugonjwa kama polycystic ovarian syndrome ni ugonjwa ambao unawapata wanawake ambao wako kwenye hatua ya utarajiwa. Sasa mwanamke kama huyu ukimsaidia kula vizuri, bahati nzuri, tusituite bahati nzuri sio mbaya, akabeba ujauzito kabla ugonjwa hujapona vizuri. Akibeba ujauzito kabla ugonjwa hujapona vizuri, matokeo yake ni kabla mwili haujafanya matengenezo vizuri, labda niseme hivyo, kitakachotokea ni kwamba kuna uhatari wa ugonjwa wa kisukari kuibuka. Sasa endapo ugonjwa wa kisukari ukiibuka mapema na sukari ikawa ni kali, mara nyingi kuna dawa baadhi au dawa nyingi za ugonjwa wa kisukari zile za kunywa huwa zinaathiri mtoto na zinaweza zikafanya hata mimba ikatoka. Kwa mara nyingi dawa kama metformin, dawa kama hizo glimepiride, glibenclamide, dawa kama hizo huwa zinasitishwa haraka sana iwezekanavyo ili kuweza kuangalia njia nyingine mbadala. Ndio maana madaktari wengi wao wanaona ya kwamba ni heri tu kwenda moja kwa moja kwenye sindano. Kwa hiyo unaweza ukaanzishiwa sindano dozi ndogo, akawa na tathmini sukari jinsi ilivyo mpaka atakapofika huko mbeleni. Ingawaje dawa za kisukari hizi za kunywa huwa ni zinamhatarisha mtoto aliyoko tumboni, hasa zaidi katika miezi mitatu ya awali, during the first trimester. Kwa hiyo lakini wengi wao unajikuta kama ni mzingativu mzuri wa chakula, anaweza akatekeleza program ya kula lishe bora vizuri na bado sukari akaidhibiti, na kama hata ikimlazimu kutumia dawa, labda amefika wiki ya labda wiki ya tano, labda mwezi wa tano, mwezi wa sita, basi anaweza akawa anatumia vidonge mpaka akajifungua, kwa mfano metformin na nini, lakini madaktari wengi huwa wanalazimika kwenda kwenye sindano kwa ajili ya afya ya mtoto.
Okay.
Ya mambo mengi ambayo yanamfanya mgonjwa wa kisukari aende kwenye sindano. Kitu kingine ni pale sukari inapopanda ghafla.
Kuna vitu tunaviita HHS, mgonjwa ambaye ni type 2 diabetes, sukari ikimpanda ghafla, unakuta mwingine ameipuuza sukari, sasa ghafla tu inashtukia sukari iko juu. Kwa hiyo ile hali ikimpata inaweza ikasababisha akaenda kulazwa hospitalini, akapigwa drip nyingi sana za maji ndo akazinduka. Kwa hiyo ile hali madaktari wanaweza wakamdischarge akiwa kwenye sindano, kwa sababu ni hali ya hatari ambayo inatishia maisha. Kwa ugonjwa wa kisukari sio wa kupuuza. Na jambo la mwisho linalofanya wagonjwa wengi wawe kwenye sindano ni pale ambapo mgonjwa ambaye ni type 1, mgonjwa ambaye ana kisukari aina ya kwanza. Sisi hapa tunapokea hata watoto wadogo wana miaka 3, wana miaka 4, wana kisukari aina ya kwanza, wako kwenye sindano. Kwa hiyo wagonjwa kama hawa huwa wanasumbuliwa na magonjwa ya uvamizi wa kinga ya mwili, kuteketeza seli zinazotengeneza maji ya kushusha sukari, yani insulini. Kwa hiyo sasa unajikuta ya kwamba wanakuwa na upungufu wa insulini katika damu. Kwa hiyo wanahitaji insulini ya ziada ili kuweza kuratibu matumizi ya sukari katika mwili wa huyu mgonjwa. Kwa hiyo watoto wadogo wanapobainika na kisukari huwa wanaanzishiwa sindano kwa sababu wanakuwa wana upungufu wa insulini. Lakini hawa watu wazima wanapoanzishiwa sindano huwa hawana upungufu wa insulini katika damu. Labda siku nyingine tutakuja tujifunze namna ya kutofautisha kati ya kisukari aina ya kwanza na kisukari aina ya pili, nini hasa mzizi wa tatizo. Lakini kiujumla tu ni kwamba wagonjwa wengi ambao ni wana kisukari aina ya kwanza huwa wanaanzishiwa sindano. Labda tutakuja tujibu swali, je, kama mgonjwa mwenye type 2 akianzishiwa sindano, je, ipo siku anaweza akatoka kwenye sindano? Na je, kama mgonjwa mwenye type 1 akianzishiwa sindano, ipo siku anaweza akatoka siku moja kwenye sindano? Labda hilo swali tutajijibu kadiri mada itakavyoendelea.
Yeah. Wapenzi wafuatiliaji, nahisi mnazidi kupata madini kutoka kwa daktari akiangazia swala la ugonjwa wa kisukari. Daktari, hebu tupitishe hapo tuweze kujua kwa huyu mgonjwa wa type 1 au type 2 ambaye tayari anatumia sindano, namaanisha insulin, kuna siku anaweza akarivesi sukari yake na kuanza kurudi kwenye matumizi ya vidonge?
Ndio. Ndio, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili. Ni ugonjwa wa uchakavu wa mwili. Unajua ukisema kila siku wanatumia maneno, hauwezi ukatumia neno cure unapozungumzia magonjwa ya lishe. Tunatumia neno kama reverse, remission. Umenielewa? Kwa mfano, huwezi ukacure obesity. You cannot cure obesity. You can reverse obesity. Umeona? Kwamba hata mimi Dr. Boaz nina kitambi kikubwa mno, ila nimekififisha kwa sababu ninakuwa makini na ninachokula. Umenielewa? Kwa hiyo huwezi ukasema kitambi nimekitibu, wewe kula chochote hakitakuja. Kitakuja tu.
Ni kweli.
Na ugonjwa wa kisukari ni vile vile. Ni ugonjwa wa uchakavu wa seli za mwili, zinashindwa kutumia sukari vizuri, na matokeo yake unapata ugonjwa wa kisukari. Sasa kwa hawa ambao ni type 1, kwa hawa ambao ni type 1 inatokea ni kwamba seli za mwili zinazotengeneza maji yanayoratibu matumizi ya sukari, yani seli zinazotengeneza insulin, beta cells za kwenye kongosho, pancreas. Kwa hiyo hizi seli zimeathirika, zile seli ziko billions of cells zimeathirika. Kwa hiyo zile uniti za maji yaliyokuwa yanazalishwa kutoka kwenye kongosho, zile uniti zimepungua. Kwa kama zile uniti zimepungua, haziwezi kubeba mzigo wa chakula ambao umezoea kula. Sasa tunachokifanyaga kwa wagonjwa wengi, na mimi wanashangaa, tunachokifanya ni kwamba unampunguzia mzigo ambao mgonjwa anatakiwa kuratibu matumizi yake kwa kutumia sindano. Na matokeo yake mgonjwa atahitaji sindano kidogo, uniti kidogo.
Umeona? Na huwa nashangaa kabisa inafikia hatua mgonjwa anachoma uniti 4 na sukari iko nomo muda wote. Unashtukia mgonjwa anachoma uniti 2 sukari iko nomo. Unashtukia mgonjwa hata asipochoma sukari iko nomo kwa miezi, kwa miaka. Ila tu akontrol kile anachokula. Hata beta cells zinaweza kuregenerate, zinaweza kurudi kwenye hali yake kama ukicontrol vizuri ulaji. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba na ndicho ambacho huwa na kipractice kila siku na wagonjwa wangu wengi wanapata mafanikio mazuri, ni kwamba endapo wewe una miguu miwili na ulikuwa unabeba mifuko ya simenti 5 kutoka kwenye gari kupeleka kwenye store. Sasa hivi umevunjika mguu mmoja. Tunachokifanya, hatutaendelea kukubebesha mifuko ile ile 5 kwa sababu una ulemavu. Tunachokifanya, tunakupunguzia nini? Mzigo. Tunakupa mifuko miwili ya simenti. Kwa hiyo hata wagonjwa ambao ni type 1, kwa sababu ukiendelea kumpa kiwango kile kile cha chakula kama alivyokuwa anakula mwanzo, utalazimika kumdunga insulini nyingi kwenda kufidia ile ambayo haitengenezwi. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, tunapunguza mzigo unaoenda kuratibiwa na yale maji unaomdunga mwilini mwake. Ina maana automatic unaweza ukashangaa kwamba ile kiwango kidogo cha insulini inayozalishwa hicho hicho kinaweza kuratibu ile kiwango kidogo cha sukari ambao mgonjwa anaiweka kupitia vyakula anavyokula kila siku. Hicho ndicho ambacho tunakifanya. Na kwa hawa ambao ni wagonjwa ambao ni type 2, ambao wana uzito mkubwa, mili imechakaa, wamekula vibaya, ni wanywaji wa pombe, wavuta sigara, tunachokifanya tunawafundisha namna njia nzuri ya kuweza kukarabati mwili na kurudi upya. Kwa hiyo inawezekana kabisa mgonjwa kumtoa kwenye sindano na kumleta kwenye vidonge, na inategemea na nini ambacho unampa anachoweza kula. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika ili uweze kureverse. Labda siku nyingine tutajifunza hatua za kuweza kurudisha ugonjwa wa kisukari nyuma, kutoka kwenye sindano mgonjwa aende kwenye vidonge, na kutoka kwenye vidonge mgonjwa mpaka aende kwenye uzima. Lakini mnataka tu mzingatie hili. Madhara ya ugonjwa wa kisukari huwa hayarudishiki nyuma, lakini ugonjwa wa kisukari unarudishika reverse. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa kuogopa zaidi madhara ya ugonjwa wa kisukari na sio kisukari.
Kisukari.
Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari ukiwa haujaleta athari kwenye figo, ugonjwa wa kisukari ukiwa haujaleta athari kwenye macho, ugonjwa wa kisukari ukiwa haujaleta athari ya vidonda sugu vinavyotishia wewe kukatwa mguu, ugonjwa wa kisukari si kitu, unadhibitika vizuri kabisa. We can reverse diabetes, ukarudi kwenye ground state. Unachotakiwa tu ni kukarabati mwili. Mimi huwa nafurahi sana mtu anapotilia maanani ugonjwa wa kisukari akiwa ndo kwanza amegundulika, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni rahisi sana kurudisha mwili kwenye hatua ambazo ni nzuri zaidi.
Daktari, umeongea vizuri, lakini kitu pekee ambacho nimekuelewa kwenye maelezo yako ni kwamba ili uweze kulivesi kisukari kutoka kwenye sindano urudi kwenye vidonge, lazima uzingatie chakula unachokula.
Ndio. Vidonge. Lazima uzingatie chakula, lazima daktari afanye mbinu za kukarabati mwili. Yaani kuna mbinu ambazo mtu anaweza akazifanya ili aweze kuukarabati mwili. Hiyo ni mada pana sana, mbinu za kuukarabati mwili ili kama wewe ni mgonjwa mwenye kisukari urudi upya. Hizo ndizo tips ambazo huwa tunawafundisha wagonjwa wote ambao waishawahi kuniona ana kwa ana, na siku zote nitaendelea kuwafundisha, na wote wameweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa urahisi kabisa.
Daktari, nimekusikiliza kwa makini. Ningetaka kujua ni kwa nini wagonjwa wengi wanapenda kutumia vidonge, kwa maana ya kwamba ni nini madhara ya sindano?
Lakini nikwambie kitu kimoja. Katika utafiti wangu mdogo ambao nimeufanya kwa wagonjwa ambao wanatumia sindano, sijawahi kuwakuta sukari imedhibitiwa vizuri.
Sijawahi kumpima mgonjwa ambaye anatumia sindano nikamkuta ana good blood glucose control, yani HbA1c, glycosylated hemoglobin iko kwenye good control, hata tu kwenye fair control. Most of them unakuta HbA1c iko above 20, yani iko juu, iko juu. Labda ambao huwa nawaona kidogo wana control nzuri ya sukari ni wale wagonjwa ambao wana combine, yani anakunywa vidonge hapo hapo alafu pia ana supplement na sindano kidogo, wale huwa nawaona wana nafuu. Kwa hiyo ni wale wagonjwa ambao daktari anashindwa kumwachisha dawa, lakini anaweka sindano katika dozi ndogo. Kwa hiyo mimi huwa naona ya kwamba ni heri mgonjwa umbane kwenye chakula alafu utumie dozi ndogo iwezekanavyo ili uweze kunusuru uhai wake. Nakumbuka mimi nilipokuwa nasoma chuoni, enzi hizo guideline za matibabu za ugonjwa wa kisukari tulikuwa tunafundishwa sindano hairuhusiwi mgonjwa kwenda nayo nyumbani. Kwa hiyo kama daktari ukiachiwa kazi na chifu wako akikuachia kazi anakwambia toa counseling kwa huyu mgonjwa, make sure that kesho kesho kutwa awe discharged, sukari yake iwe kwenye good control, au atoke kwenye injection aende kwenye oral medication. So na kulikuwa na indication za mgonjwa kumtoa wodini, kumdischarge, ni majibu ya sukari yasome vizuri, alafu ndipo utamdischarge kwa vidonge. Umeona, eh? Lakini sasa hivi kumekuja na miongozo mipya. Mgonjwa wa kisukari anaruhusiwa kutumia sindano hata akiwa nyumbani, anafundishwa jinsi ya kujichoma. Sasa inakuwa ni changamoto kwamba kwa mfano wagonjwa wengi kwanza wana uzito mkubwa na alafu pia unatumia sindano. Kwa hiyo tarajia ya kwamba hauwezi kupungua, mwili hauwezi kufanya matengenezo, utaendelea kunenepa na kunenepa na kunenepa na kunenepa. Kwa hiyo sindano zinaongeza uzito kwa kasi. Umenielewa? Na kibaya zaidi, dawa nyingi zinazodhibiti sukari vizuri, ukiwa katika hali ya kuzidiwa sukari, nyingi zinaongeza uzito. Umeona, eh? Kwa hiyo ni dawa nzuri, lakini tunakuwa tunasema sasa ni heri tu ongezeka uzito ile sukari kae vizuri.
vizuri
Umeona? Kwa mimi naona kabisa tunatakiwa kuifundisha jamii waweze kujua umuhimu wa kula vizuri. Kwa hiyo mimi wanawaambia daktari yeyote anayekwambia wewe kula chochote zingatia dawa, anakuumiza, hakutakii mema. Kwa sababu 95% ya ugonjwa wa kisukari unadhibitiwa na misosi. 5% ndo dawa. Dawa zinasaidia kudhibiti sukari only by 5%, kwa sababu dawa hazikarabati mwili. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ya kwamba usiombe kufikia hatua mbaya. Kama una uzito mkubwa, basi tutasema ni bora unenepe, ila sukari lazima ishuke. Kwa hiyo insulini zinaongeza sukari, zinaongeza uzito mkubwa. Kitu kingine kwamba sindano za insulini huwa zinashusha sukari ghafla. Wagonjwa wengi, siku moja nilikuwa natembea njiani, mama mmoja alikuwa kwenye daradara anasimulia anateseka sana na kisukari, lakini kwenye mkoba wake nikaona chupa ya take away ya soda iko kwenye chupa. Sasa niuliza huyu mama kwa nini ana, nikasema okay, hii ni kwa sababu sukari yuko tayari kujikinga sukari isishuke kupindukia. Kwa hiyo sasa ubaya ni kwamba kuna kitu kinaitwa insulin titration. Insulin titration ni kitendo cha mgonjwa na daktari kushirikiana kwa pamoja waweze kutathmini ni kiwango gani sahihi cha sindano ambazo mgonjwa anatakiwa kuchomwa kulingana na dawa anayotumia. Mimi huwa inanichukua wiki moja kuweza kutambua hii ndo kiwango sahihi cha dozi ya sindano kwa huyu mtoto. Wiki nzima. Umenielewa? Sasa hebu imagine kwa msongamano mkubwa wa wagonjwa tulionao, ni kazi kufanya insulin titration. Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba Bado tu kwamba matibabu ya dawa hizi za hospitali ni nzuri kama life saving, lakini tunatakiwa tuvipe kipaumbele vitu ambavyo ni alternative kama ulaji wa lishe bora. Kwa hiyo kumwambia mgonjwa ale chochote afu atumie dawa, matokeo yake atafika kwenye sindano. Na akifika kwenye sindano ndo hiyo sasa vuta ni kuvute. Daktari umemwambia asubuhi choma unit 18, jioni choma unit 12. Mgonjwa akichoma 18 mchana kutwa anashinda hana nguvu, sukari inataka kushuka, anakunywa vitu vya kupandisha sukari. Kwa hiyo daktari anakuwa anashusha, mgonjwa anapandisha.
Mgonjwa anapandisha.
Mwisho wa siku ukija kupima sukari ya miezi mitatu unajikuta uncontrolled. Umeona? Kwa hiyo sijawahi, madhara ya hayo ni kwamba sukari inakuwa inatishia ghafla kushuka na mgonjwa anahangaika kuipandisha, matokeo yake sukari haiwezi kukaa vizuri. Sijawahi kumuona mgonjwa ambaye anatumia sindano sukari imekaa vizuri mimi. Umenielewa? Ndio maana waga nikimkuta mgonjwa namna hiyo naangalia kuna sababu ya msingi iliyomfanya mgonjwa huyu wa kisukari atumie sindano. Kama haipo, moja kwa moja mimi nambana kwenye chakula, sukari ikikaa vizuri namrudisha kwenye vidonge na sukari inaendelea kuwa vizuri. Insulini inaweza kumwathiri mtu majipu. Kuna wagonjwa wanakuja, yani hii tumbo lote limekuwa gumu, manundunundu manundunundu. Unajua unapojidunga sindano unajidunga chini ya ngozi. Kwa hiyo unapojidunga sio yote inaingia, ingine inabaki pale kwenye nyama nyama pale. Kwa hiyo sasa ile hali inaweza ikamwathiri mtu, ngozi ikakaa kama allergy fulani, ikawa unatokea na manundu, na wengine wanapata mpaka majipu. Umenielewa? Ndio maana unatakiwa ujidunge sehemu ambazo ni laini laini. Kwa kusema ukweli kwamba kwanza tu pia na kero. Jamaa yangu mmoja alikuja hospitali kutibiwa, ni mgonjwa wangu. Akawa ananiambia, yani ana miaka 23 tu, akawa ananiambia, yani daktari, hakuna kitu kilichokuwa kinanikera mimi kama mmeenda na washikaji, mmetoka out, alafu wewe unakimbilia unaenda bafuni unajidunga tupu, alafu unarudi unaendelea na akananiambia, yani daktari, umenisaidia mno, huwezi tu jua. Mimi nilikuwa mbali na kujidunga sindano, sukari yangu ilikuwa haijawahi kusoma hivi inavyosoma. Kumbe shida hapa ni ulaji. Umeona? Kwa hiyo ulaji kwa ni kero. Hata ukiambiwa tunasafiri sasa, wewe unaanza kuwaza sindano zangu ziko wapi? Umeelewa? Ndio shida ilipo hapo, kwamba unakuwa hauna amani, una hofu tu, ni mtu ambaye yani huna amani. Kingine ni kwamba zile sindano uhifadhi wake ni changamoto, hasa sasa apate sukari mtu maskini, umeme wenyewe tabu, unaanza kuhifadhi kwenye mtungi. Yani ukikuta uhifadhi wa insulin kwa mtu maskini ni tabu sana. Sasa mtu kununua ile karamu ambayo inaweza kuhifadhi katika room temperature ni expensive. Umeona? Yani hakuna kitu ambacho ni tabu kama hivyo. Alafu kula, mgonjwa wa kisukari anakuwa anakula kula tu, kwa sababu sukari muda wote inatishia kushuka, muda wote anakula kama mchwa, kwa sababu ile sindano inaleta njaa. Kwa hiyo kusema ukweli, ukipata mgonjwa ambaye anatumia sindano na akawa labda ni mtoto, yani ni kitu ambacho kinaumiza sana familia wengi. Ndio maana anasema kwamba jamii inatakiwa ifundishwe kula vizuri.
Asante sana daktari kwa maelezo hayo. Unapenda kuishauri nini jamii ili kuweza kujiepusha na madhira haya ya ugonjwa wa kisukari?
Mimi nadhani tu ni kwamba pindi tu mtu anapogundulika na ugonjwa wa kisukari, asiutilie mzaha. Ugonjwa wa kisukari huwa unatengeneza madhara yake kama vile mchimba handaki. Mchimba handaki anaweza kachimba handaki kutoka hapa Mwananyamala mpaka Bunju, lakini usijue kama hapa niliposimama kuna handaki. Lakini kutakapotokea tetemeko ndo utatitia, utajua kumbe hapa kulikuwa na handaki chini. Umeona? Kwa hiyo ugonjwa wa kisukari unakula ndani kwa ndani taratibu. Wagonjwa wengi wanaofikia kwenye hatua mbaya, kwa sababu huwezi ukalala kama miguu yote inawaka moto unatamani uiweke kwenye maji. Huwezi kupata usingizi. Huwezi ukapata usingizi kama muda wote unakosa pumzi. Huwezi ukapata usingizi kama hata kugeuka tu hivi pingili za mgongo ziko hoi kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari unakera. Ugonjwa wa kisukari unakera. Kwa si ugonjwa wa kupotezewa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anagundulika na kisukari, mara tu anapogundulika anatakiwa aushughulikie haraka iwezekanavyo. Nimesema ya kwamba usiuogope ugonjwa wa kisukari, ogopa madhara ya ugonjwa wa kisukari. Madhara ya ugonjwa wa kisukari ndo huwa hayarekebishiki kabisa. Hicho ndo nilikuja kugundua. Daktari hawezi kurekebisha macho ambayo tayari yameshadhurika. Atakupa tu kanafuu kuona, lakini hawezi kuyarudisha yaonekane kawaida kama ulivyokuwa kijana. Kwa hiyo tuogope madhara ya ugonjwa wa kisukari, tusiuogope ugonjwa wa kisukari. Na ninashangaa mtu anaogopa kuwa anajipima eti atapata stress kwa sababu sukari yake iko juu. Maana unatakiwa ukitaka kumdhibiti adui umsome, Mimi nawaambiaga wagonjwa, pima uone sukari iko ngapi, unisumbue akili nione nitakusaidiaje.
umjue.
Unapoipotezea ni suluhisho. Madhara hayana suluhisho, lakini ugonjwa wa kisukari una suluhisho.